Bado tunachukua maoni ya Wakenya, watatusikia watasema namna gani. Habari ya Wakenya wenzangu.
Ah, uko salama?
Niko salama.
Yes.
Tulia tulia tu.
Eh, mnaongea mchalala gani?
Wewe sasa eh.
Tunawachukua maoni ya Wakenya kuhusiana na maoni serikali ya Kenya Kwanza inawapeleka namna gani?
Wacha nivae kovento niongee na hao watu sasa.
Hii kitu mimi nimekataa ni kitu ya kukatwa pesa.
Mm. Yeah.
Koti, nimeshukuru sana mambo ya koti na hata kwangu nilikula mzuri.
Ehe. Yes.
Vile koti iliamua nisikatwe hiyo pesa.
Ehe.
Manake na koti ilinikosea kitu moja, haikusema hiyo pesa nakatwa yenye ilikaa shakatwa. Nitaiclaim wapi? Lakini koti kupitisha hiyo pesa tunakatwa kimakosa,
Ilikuwa pesa gani? Ilikuwa pesa gani?
Yes.
nilishukuru sana na nikafurahi. Manake Raila anapigania sisi.
Yes.
Kama alisema hiyo pesa yenye tushakatwa tusikatwe tena, nilisikia mzuri kwa roho yangu, manake nimekatwa mingi na ile ilimekatwa, nataka tena Raila
Yes. So, yes. Sasa
Eh, haki tena huyo hata mimi sitaki.
apiganie mpaka ile pesa ilikatwa irudi, nipate tu kwa account.
I don't want, I don't want.
Nikiingia kwa account hivi nipate du, nikipata du sitakusahau. Na bwana, ile kitu ulifanya hapo, ile kitu ni bamba, si mchezo.
yes.
Na mimi nakuanga jambazi mali, nikileta shida ni hivyo.
Eh, ni hivyo ni sasa, unaona
Eh.
Yes.
hiyo mambo kama ingeenda hivyo,
Ungepewa nafasi ukutane na Rais Ruto, ungemweleza jambo gani?
ningemweleza kwanza rais wetu hapo, kuna pahali ulitukosea kidogo sisi kama wananchi, manake kuna mwelekezo ulikuwa umetuelekeza sisi kama wananchi wa Kenya.
Yes. Yes. Mhm.
Manake tulikuwa kwa Moi tukaacha Moi, wengine tulikuwa kwa Kenyatta tukaacha Kenyatta, tumekuwa na Moi tumekuwa na Kibaki tumeacha Kenyatta, na wengine tumeanza na Kenya, na Mo, na nani, tumeanza na Kenyatta
Amekuja mzuri, msikize, msikize. Tang tang.
Yes.
tumefika mpaka tumekuwa na nani Kibaki,
Eh, umekuwa mpaka Kibaki.
Yes.
na bado tuko. Wewe unakuja tukikuona
Kweli.
Bado Ruto ndio huyo ameingia tena.
uliotuambia sisi kama Wakenya utatufanyia kwa hawa watu utafanya.
Yes.
Sasa umeambia hawa watu lazima hawa watu waende wafanye kibarua. Wakishafanya hiyo kibarua wapate pesa, na hiyo pesa unakata mtu mwenye aendi kufanya hiyo kibarua, unamkata hela zake na hujamuonyesha nyumba. Unaona hapo Ruto umetukosea.
Ni kweli.
Sasa mimi nasema hivi, unajua mimi nimeingia upande
Yes.
Hapo niliona Ruto ameenda mbaya ama
wa Ruto.
Yes.
Mimi naona Ruto
namna gani ndugu yangu?
Yes.
hakuna ujanja ingine, anasaidia familia yake na sisi anatua.
Ehe.
Na anachenga nyumba kubwa kubwa tena, chukua hapo kidogo.
Sasa tunataka tumuue direct. Eh, like that.
Unachukua anachenga nyumba
So serikali ya
Like
zake
Kenya Kwanza,
that.
na anatuambia anachenga nyumba zake, anatuambia anajenga nyumba zake na anatumia pesa zetu na anatumia vijana yetu.
hiyo ni maoni ya Wakenya, naona hata wamekasirika zaidi. So si maoni yangu, na sisi tungehimiza tu serikali ya Kenya Kwanza
Anasema ati vijana
Nionyeshe mahali hapa.
kufanyia Wakenya kazi, kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaishi kwa amani.
kwa vijana. Sasa wewe uko na kazi unajenga mjengo ya nane huko alafu na yeye anasema
Wakenya wanalia, wanasema wakati wanashika ID inafaa serikali kuwa inajua huyu Mkenya anakaa namna gani.
hai anajenga manyumba manyumba yenyewe zinakata pesa na hiyo nyumba Hatujaziona bado.
So kazi kwenyu government kuhakikisha ya kwamba Mkenya yoyote mwenye ako na ID ako na kazi, anakaa salama na mnajua anakaa wapi
Unaona? Huyu anarekodi vizuri.
Na huyo anaitwa Anangwe, Anangwe
na ako na afya.
Alafu tunataka wewe kwa mtandao.
kutoka mtu wa giza.
Mbarikiwe Wakenya.